Innovation mbalimbali ambazo zinalenga katika kuboresha na kuongeza ufanisi katika sekta ya kilimo. Tumejikita zaidi kwenye kutengeneza bidhaa ambazo pia ni rafiki kwa mazingira. Kwa tunafundisha vijana, lakini pia tuna bidhaa ambazo zinalenga katika kuhifadhi mazingira. Kwa mfano, kutumia fani ya ufundi wa maabara, tumeweza kubuni na kutengeneza mbolea hai, lakini na bidhaa ya kukuza mazao shambani ambayo nao ni hai, haitumii kemikali yoyote ile. Ni bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira kwa sababu hazitumii kemikali, lakini pia ni rafiki kwa mlaji. Tunajua kabisa athari ya bidhaa za kemikali katika kilimo. Mwisho wa siku mlaji anapata changamoto, zitamletea changamoto ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia utafiti mbalimbali tunaofanya kupitia kwenye vituo vyetu vya mafunzo, tumeweza kubuni bidhaa za namna hiyo. Mafunzo tunayotoa, elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yanalenga kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo pia tunapokuja kushiriki katika maonyesho haya, tunatumia hii kama platform ya kupata mrejesho. Nini kipya kipo katika soko, mahitaji mapya au teknolojia mpya. Kwa hiyo tunapopata hizo feedback pamoja na maoni kutoka kwa washiriki wa maonesho na watu wengine wanaopita kwenye banda letu, yanatusaidia sana tunaporudi katika kutengeneza mitaala au kuhuisha, kuboresha mafunzo. Hiyo inakuwa ni sehemu, hayo maoni na hizo feedback tunazozipata zinakuwa ni sehemu inayotusaidia sisi kuhakikisha kwamba mafunzo yetu tunayotoa yanaendelea kuwa ni yale yanayokidhi soko au mahitaji yaliyopo katika soko la ajira. Kwa hiyo tunakaribisha maoni mbalimbali, tuboreshe, tuambie nini ambavyo tunatakiwa tufanye vizuri zaidi ili tuhakikishe kwamba vijana tunaowatoa wawe na umahiri wa hali ya juu.